Ninaitwa Mchungaji Thobias Elias Kazwanomo, mchungaji katika kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania, kwa kifupi AICT, nikitumika katika nafasi ya katibu wa diocese yetu ya Mwanza. Ninapolileta neno hili, nitaligawa katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza nitaitazama zaidi familia ya mtumishi wa Mungu, familia ya mzee wetu, Mzee Mbuni. Upo uwezekano kabisa, kwa nini nimegawa, na baadaye tutaangalia sisi sote tulioko hapa. Upo uwezekano kwenye misiba kama hii ukahudhuria msiba na hata usielewe aliyefariki ni nani. Upo uwezekano huo, huwa unatokea mara kwa mara, huwa unatokea. Unaenda tu, rafiki yangu kafiwa, rafiki yangu, mtumishi mwenzangu, jamaa yetu, kikundi chetu, mwenzetu amenani, ukaenda na ukafika msibani. Kama sio msaada wa picha hiyo, inawezekana hata usifahamu. Meshuhudia kuna watu hata wanaweza hata kulia na haelewi aliyefariki ni nani. Huwa inatokea kwa sababu ya mahusiano tulionayo, huwa inatokea. Lakini watu wanasema nenda msibani utamjua aliyefiwa, utamfahamu. Na ndio maana nataka niseme na hao kwanza, kisha tutaangalia na sisi wote tulioko hapa. Natamani tuangalie katika kitabu cha Nabii Isaya, sura yake ni 43. Kuna mistari mingi sana watu huwa wanapenda kuitumia hapo, ambayo ninatamani tunapoisoma itusaidie. Familia, wafiwa, tunapoleta ujumbe huu, Mungu aseme na ninyi, lakini pia aseme na wote ambao tumekusanyika hapa kwa siku hii ya leo. Isaya sura ya 43. Neno la Mungu linasema hivi, nitasoma hapo mpaka mstari wa 9, mstari wa 8 na tutaendelea. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali, na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya. Mstari wa 8, walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Neno la kwanza ni neno zuri la faraja katika maisha yetu, na hili tunalielekeza katika familia ya Mzee Mbuni. Neno la Mungu katika ule mstari wa kwanza limetumia maneno mawili yanayofanana. Nasema Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo. Halafu anarudia anasema yeye aliyekuumba, e Israeli. Neno kuhuluku, neno kuumba yana maana ile ile. Halafu anatumia neno e Yakobo, halafu anatumia neno e Israeli, ikiwa ina maana ile ile. Lakini anachokieleza hapa, unapoona neno limerudiwa kuna mkazo, na anasema mimi niliye kuumba. Muhimu sana tunapokuwa katika hali ya msiba tukafahamu kwamba Mungu aliyetuumba, yeye aliyetuhuluku, anasema nini kwa habari ya maisha yetu. Ukisahau uumbaji wa Mungu, ukasahau asili yako, wakati mwingine unaweza ukawaza mambo mengine ambayo sio sahihi. Anawakumbusha watu wa Mungu Israeli, anawaambia mimi niliyekuhuluku, mimi niliyekuumba. Halafu ndipo anaendelea anasema, sasa usiogope, usiogope, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, usiwe na majonzi, usipoteze tumaini lako. Mimi niliyekuhuluku, mimi Israeli, anasema nimekuita kwa jina langu, nimekuita kwa jina langu. Wakati historia inasomwa hapa, miaka hiyo ya 50, mtu kushikilia imani mpaka leo sio safari ndogo. Wako watu wamejaribu muda kidogo tu anaiacha imani. Ninavyoongea hapa, kuna watu tunaenda tu makanisani ikiwa kumetokea msiba, hawezi hata kaenda siku zingine. Anasema mimi niliyekuhuruku, wewe niliyekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Biblia inatueleza sana kwamba tukiwa hai, tukiwa tumekufa, sisi ni mali ya Bwana. Hapa anawaambia kwamba wewe nimekuita kwa jina langu, wewe uko, wewe ni wangu, wewe ni wangu. Anaeleza, na ndiyo maana anakuja mstari wa pili, anatupa sasa uhakika. Ujapo sasa utakapopita kwenye maji mengi, hayo maji mengi, anasema mimi niko pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Wewe nimekuhuruku, wewe nimekuumba, wewe uko wangu, wewe ni wangu. Hautakiwi kuogopa, hautakiwi kuwa na mashaka yoyote. Kwa sababu gani? Wewe nimekuumba, wewe ni wa kwangu. Anamwambia sasa, utakapopita mahali popote katika maji mengi, mimi niko pamoja na wewe. Na anasema hayo maji hayatakugarikisha. Unapopita katika moto hautakuteketeza, wala ule mwali hautakuunguza. Ndugu zangu, ninaposema na watu wa Mungu katika siku hii ya leo, ambayo kwa kweli ni katika mpango tu wa Mungu kukusanyika hapa, tukumbukeni sisi tulioliamini jina la Yesu, tuliotoa maisha yetu kwa Yesu, tukasalenda, tukajikabidhi Kwake, sisi tulio mali yake, sisi tulio wake, yeye huyo aliyetuumba anasema tusiogope, tusihofu, tutakapopita mahali popote popote kabisa, bado anasema atakuwa pamoja nasi. Maana anasema mstari wa 3, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mimi ni mtakatifu, sina kosa lolote. Kwenye misiba kama hii huwa ni rahisi sana kumwacha Mungu na kumsema Mungu vibaya na kumtukana Mungu. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mke wa Ayubu akasema, kwa haya mabaya yote yaliyokupata, si ukamkufuru Mungu ukafe? Lakini Ayubu anasema sijamtenda Mungu dhambi. Katika haya yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Na anasema wewe tu unaongea kama mtu asiye na ufahamu, unaongea tu kama wanawake wapumbavu. Lakini anatambua, anaelewa. Ayubu anamwambia mimi nilitoka kwake nikiwa uchi, nitarudi kwake vile vile nikiwa uchi. Uelewa wa hali ya juu sana katika kumfahamu Mungu aliyetuumba, yeye anayetuita, yeye ambaye sisi ni mali yake, yeye aliye mtakatifu. Huyo mstari wa 4 anatuambia, kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mimi nilikupenda. Upendo wetu haupotei kwa Mungu kwa sababu sisi tumetoka katika mwili huu. Upendo wa Mungu haupotei. Wewe ni wa thamani, wewe nilikupenda, wewe nilikuchagua. Tunaposherehekea maisha ya mtumishi wa Mungu ambaye amelala leo, tunapoangalia maisha yetu, yatupasa kuelewa vizuri kabisa tuna thamani kabisa mbele za Bwana. Na ndio maana Mungu anatuambiaje? Ina thamani hiyo mauti ya wacha Mungu wake. Hapo Mungu anatueleza na bado anasema ninakupenda, ninakupenda wewe u wangu. Si anasema nina mamlaka yote kuiambia kusi na kaskazi, iwaachie wale walio wa kwangu waje kwangu, maana mimi nimewaita. Hao wote ni wangu. Nitaiambia kusi usizuie, nitaiambia kaskazi achia. Kwa nini? Hao ni mali ya Mungu. Mamlaka, utawala, uweza wa kimungu unajidhihirisha anapoeleza kwa watu wake. Sisi tulioliamini jina la Yesu, sisi tu mali yake, sisi tu mali yake. Yeye anatupenda, sisi ni wa thamani kwake. Yeye yuko pamoja nasi wakati wote. Na hilo ndo tumaini la ajabu tulilo nalo sisi tulio wa Kristo. Lakini naomba nizungumze jambo la pili. Jambo la pili ni angalizo, ni ujumbe, sio wa faraja tena, ni ujumbe wa kutukumbusha. Angalizo. Nilipata nafasi ya kuhudhuria msiba mmoja. Sijui hili swali nililitoa wapi. Nikamuuliza mzee mmoja, unaweza ukakumbuka ni misiba mingapi umehudhuria? Unaweza ukaniambia ni misiba mingapi umehudhuria? Akaniambia sina hesabu kamili, ila ninachoweza kusema ninadhani 100 na ushehe. Sina hesabu kamili. Lakini nikamuuliza swali lingine, katika kuhudhuria kwako kote umejifunza nini? Umejifunza nini? Alichoniambia, ninajiandaa na kufa kwangu. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 7, Mungu anaeleza uzuri wake kwa watu wake. Anapofika mstari wa 8 na kuendelea, anasema maneno magumu sana. Anawaambia hivi, hebu nileteni hao vipofu walio na macho, leteni viziwi walio na masikio. Na hapa ndipo nataka niseme kwetu leo, inawezekana kabisa, inawezekana. Na alivyoendelea kusema sura hiyo ya 43 na kuendelea, anawakumbusha pamoja na uzuri wangu wote na mambo yangu na ninavyowaeleza, bado kuna watu hawaelewi. Anatoa ujumbe ni kama unakinzana. Ni kipofu lakini ana macho, ni kiziwi lakini ana masikio. Ni kama anachotaka kukielezea, ukimtazama ni kama anaona lakini haelewi. Ni kama anasikia lakini haelewi. Macho anayo lakini kipofu, masikio anayo lakini yeye ni kiziwi. Kuna physiologically katika mwili anaonekana anaelewa, anaweza akasikia, lakini ndani watu hawa wana matatizo, wana matatizo, hawaelewi. Lakini ukimwona ni kama anaona. Yesu siku moja anaongea na Mafarisayo, anawaambia ninyi mna macho lakini hamuoni, ninyi mna masikio lakini hamsikii. Ndugu zangu, tunapokusanyika hapa leo, Bwana atusaidie kufumbua macho yetu, fumbua akili zetu, kufumbua masikio yetu yapate kusikia na kuelewa. Uko ujumbe ambao mara kwa mara tunapohudhuria kwenye misiba tunakumbushwa habari za maisha yetu na uelewa wa maisha yetu tuliyo nayo na maisha yetu tuliyo nayo. Ukifika mahali hapo na ukakumbuka hatima ya maisha ya binadamu na namna inavyokoma, namna tunavyohudhuria, tunavyoona. Anasema watu hawa wanaona lakini hawaelewi, macho wanayo lakini hawaelewi, masikio wanayo lakini hawawezi kusikia. Naomba niseme na wewe leo, kwa sababu gani tunayaelewa maisha tuliyo nayo, tunaielewa safari tuliyo nayo, ya kwamba hatujui ni lini, hatunaelewa ya kwamba yote ya dunia hii tutayaacha. Neno la Bwana likatuambia, utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine utazidishiwa. Wewe unayesema na wewe hapa leo, kwa nini Bwana asikusaidie kuelewa? Ayubu kama nilivyosema, yeye akasema haya yote ninayoyahangaikia mimi nilikuja niko uchi. Ndugu zanguni, mzee Mbuni hapa alipo hasikii tunachokiongea. Hasikii. Ila wewe unanisikia, unayo nafasi. Ayubu anasema yote mimi nilikuja uchi, nitaondoka niko uchi. Baadaye kiongozi wa ibada hapa atatueleza, ndugu zanguni, tupite tuuage mwili wa marehemu. Nenda kwenye akili yako ujiulize, marehemu yuko wapi? Macho yako yafunguke. Unakwenda unaliangalia kaburi, macho yako yaelewe, usiwe kipofu uliye na macho. Unajifunza nini unapoyaona hayo? Kuna mmoja yule wa wapi huyu wa sijui ni Ghana au Nigeria, siwezi kukumbuka vizuri. Anamzika mama yake kwenye gari ya thamani sana. Wanasema si Rolls Royce, si wanahitaji. Halafu wanaizika, wanaanza kuifukia. Ni kweli, lakini ni ujinga, ni kutokuelewa.
Maisha ya mwanadamu, ndugu yangu, ngoja niseme na wewe leo ni hivi. Kuna kitu, kama kuna mwanasayansi yoyote hapa, hakuna aliyewahi kuiona roho ya mwanadamu. Wanaweza wakatibu mwili, wanaweza wakagusa akili, the brain, nani, ubongo, the brain, lakini hawawezi wakagusa akili ilipo. Mambo yale ambayo hayaonekani. Tunapozungumzia uzima, uhai, ni wa Mungu peke yake anayeweza kufahamu. Madaktari wameagizwa kutoka Marekani, Johns Hopkins, wanakwenda Uingereza kumtibu Malkia Queen, yuko pale. Halafu wanaambizana wataalamu wote wa dunia. Halafu mmoja anasema ameshakwenda, she is gone. Lakini hawaelewi amepita wapi, ametokea wapi. Unabaki na mwili. Biblia pekee inayo majibu, inasema roho ikishatoka inarudi kwa Mungu aliyeitoa. Kuna uelewa unapaswa kuwa nao. Kuna mambo najua unahangaika nayo sana. Najua wakati mwingine unaona mambo ya kanisani ni upuuzi. Najua unahangaikia kutafuta fedha, ni sawa, lakini hebu mtafute Mungu kwanza. Yaani hayo yote unayoyahangaikia, yote unayoyahangaikia, yote tunayaacha hapa. Inawezekana upendi kusikia haya. Siku moja nilikuwa nahubiri hapa Lumala tu. Mama mmoja anakuja ananiambia, kijana, watoto wangu wamefanikiwa sana. Nikamuuliza wamefanikiwa nini? Akasema mmoja amenunua Noah, mwingine amenunua sijui ni nini. Nikasema, hey, huyu ana akili gani huyu? Yaani mafanikio unatazama katika vitu hivi. Lakini baadaye nikamuuliza, wanamjua Mungu? Akaanza kuniambia mkubwa yule ni mlevi, hamjui Mungu. Nikasema unaposema wamefanikiwa, wamefanikiwa kwenye eneo gani katika maisha yao? Mwili, roho, nafsi. Wengi tunawekeza sana katika mwili. Wengi tunawekeza katika mwili, hatuwekezi katika roho. Na kama uelewi definition ya kifo, ni mwili kutengana na roho. Roho ndio umrudia Mungu. Sijui nani amewaambia watu wanasema ametangulia mbele za haki. Sijui wanatoa wapi, sijui wanaelewaje. Ni kama duniani hamna haki, ni kama duniani hatupaswi kutenda haki. Sijui kama na tafsiri sahihi, lakini wanachojaribu kukisema ni kwamba huyu ametangulia. Kuna wazo la kwamba sisi tunamfuata. Kuna wazo la kwamba huko anakokwenda hakuna ujanja, hakuna mbinu, hakuna kusingizia. Kuna ukweli, kuna haki. Fumbueni macho, anasema hawa walio vipofu walio na macho waweze kuelewa, waweze kuona. Mtu mmoja kwenye msiba analia. Watu wanamuuliza unalilia nini? Akasema huyu marehemu kaacha vyote hivi. Hata amlilii marehemu, analilia vitu vilivyoachwa. Kama kuna kitu unapaswa kukiangalia sana kwenye maisha yako, ni macho yako yafumbuliwe, masikio yako yasikie kwamba unamjua Mungu, unautafuta kwanza ufalme wake, unashika yaliyo maagizo yake. Ukishayafahamu hayo, mtumishi mmoja wa Mungu maarufu sana katika Biblia anaitwa Mfalme Daudi. Huenda yeye yuko tofauti sana na sisi leo. Na hata mimi ninavyoongea, macho yetu yafumbuliwe, masikio yetu yaone. Daudi, ukisoma Wafalme, Samueli ya pili sura ile ya 12, akauguliwa na mtoto wake. Alipouguliwa na mtoto wake, ule mstari wa 16 unasema akafunga, akakataa kula, akaanguka chini, anagalagara, analia. Wazee wale wenye hekima kwenye ufalme wakaenda kwake, Wakamuomba, tunaomba wewe mfalme, nenda wewe wazee mkamsihi huyu basi ale mfalme. Lakini Daudi anagaragara, analia, halali kwenye kiti, halali kwenye kitanda chake, hakai kwenye kiti chake tena cha kifalme. Halafu ukifika mstari wa 19, kesho yake mtoto akafariki. Baada ya kufariki wakaanza kuwaza, tunamwendeaje? Tunasema naeje? Tunazungumza naye vipi? Atatuelewa? Kama alipokuwa anaumwa tu. Ngoja uende kwenye akili ya kibinadamu iliyo ndogo kabisa. Wanawaza kama alipokuwa anaumwa alikataa kula, kama alipokuwa anaumwa amefunga na garagara, hataki kula, hataki kulala kwenye kitanda chake cha thamani. Leo tukimwambia mtoto amekufa, si ndo kabisa tunammaliza huyu, si ndo kabisa huyu anaisha. Kumbe Daudi akawaona. Alivyowaona wanasemezana, akagundua kwamba mtoto amekufa. Alichokifanya, akaoga, kainuka, kaoga, kavaa nguo nzuri, kachukua chakula akala. Wale watu wakaenda kwa masikitiko, wanamwambia, wewe mbona unatushangaza? Mbona hatukuelewi? Alipokuwa mgonjwa ulikataa hivi vyote, leo amefariki, halafu unaoga, unakula, unaenda kwenye nyumba ya Mungu, mbona hatukuelewi? Daudi akajibu kitu kimoja, naomba sana uwe nacho, Mungu akusaidie. Akasema, alipokuwa hai nilikuwa na uwezo wa kuyafanya yote haya ili Mungu anihurumie mtoto apone. Lakini sasa kwa sababu amekufa, sina lolote naweza kufanya. Sina lolote anaweza kufanya. Siwezi kumrudisha. Niko mfalme, yes, lakini siwezi kumrudisha. Mimi ndiyo nitakwenda kwake, ila yeye hawezi kurudi kwangu. Sio kama ninasema na watu wa Mungu hapa. Bwana asifiwe. Uelewe, kuna vitu huwezi ukavirudisha. Kuna vitu ukishaelewa katika kiwango fulani, unaelewa haya naweza kuyafanya. Wengi tunafanya mbwembwe baada ya mtu kufariki. Fanya maigizo sana baada ya mtu kufariki. Alipokuwa hai hakuna kitu ulichokifanya. Na hata wale ambao mnasemaga tulimpenda sana, nyamaza, uongo. Ulitoa ngapi alipokuwa anaumwa? Ulienda kumuona? Ulimuombea? Kuna mengine ni ya kunyamaza, macho yafunguliwe. Hatuwezi kwenda aliko, sisi tunaweza kwenda kule ambako sisi yeye alikotangulia. Yeye hawezi kurudi kwetu. Yakishaelewa maisha, na Mungu pekee ndiye anayeweza. Huyu mfalme alikuwa na kila kitu, kama ni nchi ilikuwa yake, kama fedha alikuwa nayo, wataalamu wote wako chini yake. Elewa, kifo hakizuiliwi na mtu. Jidanganye kwa vyeo vyako, jidanganye kwa fedha yako, huwezi ukazuia. Kama kuna kitu unatakiwa kukifanya kilicho cha thamani kwako, ni kusalenda tu kwa Yesu. Najua naongea hapa na watu ambao mmemwacha Yesu kabisa. Lakini tunaposherehekea maisha ya mzee huyu, tambua unarudi, tambua urudi kwa Yesu. Haya unayoyahangaikia yanaweza kukusaidia kwa mambo madogo. Najua unajichelewesha, najua unajihangaisha, lakini kama kuna kitu cha thamani ni roho yako ipone. Roho yako ikabidhi kwa Mungu. Wako wapi hao vipofu walio na macho? Wako wapi hao viziwi? Mniletee viziwi walio na masikio, waweze kuelewa ukuu wa Mungu na maisha yao yaweze kubadilishwa. Mambo mawili ya msingi sana nimesema kwa familia. Mzee huyu ameumbwa na Mungu. Mungu ndio anaweza kumuita. Mambo muhimu sana kugundua, Mungu yuko pamoja nasi katika nyakati zote. Lakini kwetu wote tulioko hapa, angalizo kubwa ni kuangalia uthamani wa maisha yako.
Vyote unavyovitafuta, Sulemani akasema ni sawa na kukimbiza upepo, ni kujilisha upepo. Maisha yako thamani yake ni roho yako kuikabidhi kwa Yesu. Maana anasema siku itakapotengwa itamrudia huyo yeye aliyeitoa, huyo anayehukumu kwa haki. Hapo ndiko mahali tutakakoweza kuhukumiwa. Mungu atusaidie sana. Bwana anapotuongoza kulijua kweli yake, hasa kufumbua macho yetu na kuelewa. Naweza kulia akiwa mgonjwa, lakini akisha kwenda hakuna nachoweza kubadilisha. Yeye ameenda kwake na sisi hatuwezi kumrudisha. Sisi tunaweza kwenda tu kule ambako yeye anaweza kwenda. Lakini kama kuna kitu cha thamani ni sisi kukabidhi maisha yetu kwake huyo anayeitawala, anayeishika roho zetu.